Katika Taita Taveta nzima kungetakiwa tukuwe na nabii mmoja. Sasa ukombozi ulipokuja, pazia ikapasuka, ukuta ikaanguka, ikaanguka kila kitu. Watu wakaona katika madhabahu ya Mungu kuna sanduku la agano. Haleluya! Wakaona kuna malaika ambao wanaishi huko. Ufunuo, wale walioingia kiroho sana wakaona kuna wazee 24 ambao wanatunza kanisa la Mungu, wazee 24 ambao wanazunguka kiketi cha enzi cha mbinguni. Kukakuwa na ufunuo mkubwa. Haleluya! Sasa shida ya mwanadamu ambao bado hawapelekani na agano jipya, saa hii kwa kubona abantu babenda bikitangatanga benda bikilola ki manabii ande nyumbeni. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, sema wewe unaenda kuombewa katika kifumbi ndekuchimanya chedeka nchachilu chebuya cha mataranga mataranga na mkungu kwa dumbukie chefungwa na mbau amane ngembe cha kindosha jaisoka jera sirieke nachikaba chikafungwa na mzaza kwa kindo wakamisia mao na marembo naweza kusema ikandugu sawa sawa chada cheka chadaendo au kukwenda kuikidilo Biblia rako kulungo chimbi chako kilondazi yoku marasimi hai na kusema maneno mwana byakolo. Lakini hapa Biblia inasema wazi, wakati Yesu alipokata roho, Biblia inasema kwamba makaburi kukaingia mtetemeko mzito. Anduko kose sere yako evisilo ikafanya nini? Ikawachiliwa. Anduko kose ngina ni biashara evisilo ikafanya nini? Kusoma Biblia inasema kwamba watu wengi wakapokea watakatifu wao. Haleluya! Watu wengi wakapokea watu wao, wakapokea maskini wao wakiwa wametajirika, wakapokea watu wengi wale ambao waliokuwa wamefungiwa wasipate kazi wakapata kazi. Ukaona bantu babiachana vilambo, maana makaburi yamepasuka, watu wamefunguliwa kwenda kupata kazi, watu wamefunguliwa kwenda kupata ndoa, watu wamefunguliwa kwenda kujenga manyumba, watu wamefunguliwa kwenda kununua mashamba, watu wamefunguliwa kusafiri. Haleluya! Tuni valai na tamini ya peni vashaina na tabero valai meantime ontariveli. Wengi wamefungwa wasiolewe hapa, pengine mtu wa mama akoka Ulaya, lakini bila kutolewa katika kaburi ya ukoo kwa dabo nabe kemwande yoanya. Sasa wewe watu ambiane ukweli. Wewe ni mtu wa Josa, kwacha kuomboa nyumbani ha? Sasa wale watakuja hapa nikipanda beke kazi ndwa na beke ya huyo hebele mono mandukoka tama kwa niko kwa mfano. Sasa madhabahu hiyo no. Sasa Bwana akasema kama kulitetemeka, Biblia inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuna nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia wakisema huyu anamwita Eliya, mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo akaijaza ziki akatia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akatoa roho yake. Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka. Haleluya! Nchi ikatetemeka, Hapo ndio kulikuwa na ushindi wa mwanadamu kukombolewa. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kupata dhamana ya maisha yako. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kupata uzima. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kuponywa magonjwa yaliyoshinda madaktari. Haleluya! Nchi ikatetemeka. Hapo mbele sema kwamba damu na maji ilipogusa chini, nchi ikafanya nini? Katetemeka. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, kama wokovu hauna damu ya Yesu, hiyo ni feki. Hata kudofunga matukuigana hakuna kitu. Kabona damu na maji haiko ya Yesu iliyo tona ambaye katetemesha. Tunaulizaga huyo Yesu wako ulioamini ni Yesu aina gani? Yesu ambaye hatetemeshi hata mizimu ni Yesu gani huyo? Yesu ambaye hatetemeshi hata waganga, Yesu gani huyo? Yesu gani ambaye hatetemeshi miungu ya kwenu kwa kililo? Lakini kwa nini hii mzimu bado zingali zinakunyonya? Hmm? Bado zimekufunga mpaka ukuwe na kauka nikuvae. Eh? Haleluya. Mizimu imekukamata, haitaki ukae na nguo mbili, ni moja, kauka nikuvae. Eh? Mpaka siku ile utakuja kugundua kwamba Yesu alitetemesha andungubole visiro ya andu masanduku gangubo ge visiro ya andu afya e visiro ya hapa ni kuna mtetemeko sasa. Hmm? Haleluya. Na unajua hii giza napigaga ufunuo, mnaona kama nyama za bakari vile bomima bambao waliondoka usiku, waliondoka saa hiyo. Sasa maana mambo mengi haikuwa natakiwa ifanyike mchana, ni mchana, lakini ikafanywa usiku. Chachicho kindu cheko cha bada bida ga nguku ndo yaso, lakini kazi kana kumononga shakoka ndo shekai aha ni tochi bantu babe kaba tochi. Sasa hapa Mungu alifanya muujiza kulipotetemeka. Kama ni mwanamke alikuwa ni wa wenyewe, anatoka usiku hapo kwa nadi meto au masaa dadu kulikuwa na operation kali. Hey. Haleluya. Kama nilikuwa namuonaga mahali mwingine anapita jioni wa na kindo na kamiswa chilo wa. Siku moja maombi kazini ocheda saa 12:30 nyodo kashikadi wakwana na bana ba skulu kamwambia dada olama udada widagasa 12:30 olao nimwachelewa malombi kazi Bwana siwe sana. Sasa lazima uwe na Yesu akutetemesha. Haleluya. Yesu akufungua baraka. Yesu akuponya magonjwa. Yesu wa miujiza. Uwo Yesu ndio aliyekunda for revival. Maana hata bantu wengi wako walo Mulungu wa mzinyu, wo Yesu wa mzinyu. Tadasikira mwadakaba makofi. Ha. Hata isamasheni mkadoli longe ndejenda. Maana saa hii kuna kwa kampeni. Pele Bwana wa Yesu wako lolo kumo. Haleluya. Watu wanauliza Yesu aliye hai, Yesu aliyefufuka, Yesu aliyetetemesha, Yesu aliyefanya maajabu, aliyefanya kifo chake kifanyike operation masaa 3 giza. Eh? Ani ya masaa 3 kulikuwa na mambo. Si mchezo. Si wa rahisi. Sasa lazima ukubaliane na neno la Mungu. Na ukibaliana na neno la Mungu, Bwana atakubariki, atakuinua na atakupeleka mbali. Na Bwana atubariki sana. Wacha.